Asante, asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Jolie Kabajungu. Mwaka wa 2020 nilikuwa na mkono ilikuwa inaniuma sana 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 sana.
In 2020, I had a problem with my shoulder.
Hata nikilala siwezi amuka ama siwezi jigeuza kulalia.
I couldn't turn when I sleep.
Nikilalia upande huu nitalala mpaka asubuhi, ama nikasikia hii shingo yote saa mtu mwenye anabeba wanamtilia kolijiwe.
If I sleep using this side, I will feel heavy weight on this side.
Lakini kulifika wakati nikaanza fuatilia mtumishi wa Mungu Elibariki Sumbe. Wakati nilianza mfuatilia sana sana sana, yeah.
Mungu amekufanyia nini? Tuambie.
Ile mkono tena haiume tena kabisa mpaka leo isiasikiaka mkono inaniuma.
Amen. He said, from now the Lord has healed me. I have no more pain.
Ushuhuda ingine niko nayo ya kusema kumwisho wa mwaka na tukunaingia mwa hii mwaka, baba alisema munenda panuka, munenda miliki, wenye walikosa kazi watenda pata kazi. Kwa kweli Mungu alinisaidia, nilipata kazi ya mzuri sana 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 ya kutulia mzuri.
Amen. And I want to thank God because Papa said that this year,
Na vazi yangu njoo hii yenye mimi natumikisha ya mzuri sana, kazi ya heshima sana. Mungu abarikiwe.
and the Lord has blessed me with a very, very good job.
Na ushuhuda ingine yenye niko nayo ilikuwa mwezi hii mwaka mwezi wa kwanza wa pili, baba alikuwa na seminari kule Vuka Yordan ya seminari ya utukufu. Akasema Mungu anaenda fanya jambo kubwa, Mungu anaenda fungula milango kwenye mnaona hakuna milango. Kwa ile wakati tulikuwa na seminari Vuka Yordan, na nilikuwa niko nafanya appointment ya kusema niende Vuka Yordan. Nikasema kenye kitakuwa acha kikue, mimi naamua niende. Babangu alikuwa anasema usiende na hauyafanya nini, hauyapata citizen, haiko mzuri, riski zinaweza kuwa. Nikasema mimi naamua, na babangu I think naye hakujua kama nilikuwa nafanya ile nini, ile appointment. Wakati tulimaliza ile seminari ya utukufu, ni tukafanya nini, tukamaliza. Wakati tulimaliza deni ikapita karibu juma moja ama mbili, nikaona kwa Facebook wanatangaza Bishop Elibariki atakia Texas. Mimi nilianza ona kwanza USA, nikaona na picha yenye iko pale. Nikasema hawa akosa watu wa mtandao wanapenda tu kutiatia mapicha za Bishop. Nikaenda ona tena mzuri, nikafuatilia. Ilikuwa saa 8 na mimi natoka mkazi. Nilijutu mimi nikala na wadogo wangu wawili na kakangu na huyu mtoto wangu.
Kwa hiyo ndio ikasababisha leo sasa nimekuja.
Yeah.
Sasa sio mtandao tena, nimekuja.
Yes.
Sasa niambie.
Nikashukuru Mungu, ile siku niliruka hatukulalaka tena, nikashukuru Mungu sana. Kusema Mungu alifanya ile jambo gisi mtumishi alisema. Akasema Mungu anaenda fungua mlango pahali hakuna milango. Ni kweli Mungu alinifungulia mlango pahali hakuna milango. Nilikuwa na shabaha ya kwenda Tanzania, lakini Mungu akaifanya Tanzania ikikuwa hapa.
Amen.
Amen.
Wow.
Amen, amen.
Mungu akubariki sana.
Mwingine?
Asante sana.